Omera, nimeona mambo inaenda vizuri na unajua hakuna mtu hapa duniani anatamani mwenzake akufe.
Omera bwana. Kabisa. Hakuna kabisa.
There is no one wants someone to die.
Labda Chorea peke yake.
Hata simuombea akufe mimi. Mimi naombea abadilike. Unajua akibadilika akienda siku moja anashika microphone. Oh, mimi naitwa Genge. Nilikuwa sijui kama naua, maana yake amesema hataki kwa yeye au.
Timu Genge Chorea.
Lakini kuna story yule msichana alieleza pale kwa Senior Dave Studio ambayo nikasikia maana yake alikuwa anasema walikuwa nakata kichwa, wanatoa macho, wanatoa figo na Chorea anasema yeye au, but mimi sijaona akiua.
Wale watu wanaua ndugu yangu. Na hizi kidney zenye wanaenda kuuza, kwani wanasipataje bila kuua?
Lakini unless utoe yote. Sasa hivi nikitoa kidini yako moja hapa, haimaanishi utakufa.
Sasa yes, hutakufa, lakini hao watu wanatakia watu wengine vibaya.
Lakini sisemi hivi mtu, unajua mtu anaweza dhani na support Chorea.
Maana akichukua mtoto,
I'm not supporting him.
hata utuambie vizuri wewe.
I'm just no.
Unaonekana ni kama una support Chorea bwana. Tuambie vizuri.
Mimi mahali niliona haikufanya vizuri, mimi nilimwambia kama nataka hii kesi ikuwe vizuri, hii maneno iishe, achana mambo ya kutafuta Senior Dave. Familia Senior Dave hana makosa. Kama alipata makosa ilikuwa na Senior Dave. Mbona hakutafuta huyu Senior Dave?
Mbona akamwacha akaenda kutafuta baba yake?
Mbona anachukua tu baba yake? Mimi nakuomba bro, nataka unione vizuri. Mimi unajua mimi sio Charles ama sio Njagi wala sio DCI Fred. I'm a bit different. Unajua polisi wengine wewe akishika mtu hivi bado anampambaza, sijui
Anampapasa papasa, anataka kufanya uchunguzi, sijui nini, ulifanya nini, kulienda wapi, kukakuja.
anatafuta uchunguzi. Mimi for example mtu kama Champe, Elvis, Mofa, nimesema ni watu wabaya. Sasa haja gani nimshike nitafute information kutoka kwake?
Na already unajua huyu mtu ni mbaya na hakuna kitu anaweza akakusaidia.
Na already nimejua this guy ni gaidi. For example, sasa mimi nitafute huyu jamaa anajiita Chorea. Simjui vizuri, lakini sasa nikutane na yeye, nimshike. Bado nasema tunafanya investigation.
Unafanya investigation ya nini?
Na tayari
Na huyu mtu tayari already ushajua ako namna gani. Huyu ni gaidi.
umeshajua this guy is not a proper person. Kitu ambayo
Na hata ukimshika ukijaribu kumuuliza hiyo, kumuhoji maswali mengi mengi, atakudanganya bado.
mhoji. Sasa ndio maana nikasema this guy, kitu ambayo alinifurahisha nao ni moja ambayo watu walijaribu kunipiga vita, watu wanasema kwani wewe una support huyu jamaa, wewe una support huyu jamaa.
Hebu sema tusikie nini yeye alikufurahisha.
No. Mimi alinifurahisha ya kwamba akikidnap watoto. It's not with children. That's number one.
Lakini anakidnap watu wazima.
That's now number one correct. Mwenye anahurumia mtoto ni mtu ambaye ako na akili. Ukihurumia mtoto, wewe ukipata mtoto mdogo amerushwa huko msituni, wewe utafurahia?
Mtoto ni vizuri umemhurumia, lakini na ukiwapata watu wazima wao wahurumii, unawateka nyara tu hivyo.
Watu wazima. Hapo ndio sasa ndio nilikuwa nakujia.
Dhambi ni dhambi bwana, iwe ni kubwa iwe ni ndogo.
Hapo ndio nilikuwa nakuja. Wacha nikwambie bro, dhambi
Sema nisikie.
ziko tofauti.
We, Biblia inasemaje? Dhambi ni dhambi, iwe ni kubwa iwe ni ndogo.
Hiyo ni Biblia gani? Biblia gani?
Mpaka inatoa mzo, hata ukiipa sindano mwingine auwe mtu, nyote mmefanya dhambi.
Sasa hebu wewe niambie. Sasa wewe wacha nikuulize, mbona huyu Chorea aliamua kuacha, ameacha kukidnap watoto, amekuja kwa watu wakubwa? Nijibu.
Sasa wewe unafikiria aje? Manake mimi hapo sikuelewi.
Ninataka nijibu.
Manake asina is asina.
Amesema hataki business ya watoto, ambayo wakati niliona hiyo clip, most of fans wali congratulate Ngenge sana.
Anataka business ya watu wazima.
Hata mimi nikaenda nikatoa video pale nimemcongratulate for kuhurumia watoto.
Mpaka ukasema abadilike awe mtu mzuri.
Yeah, anaweza badilika kuwa pastor. Mungu ile Mungu anamuzanga kama ameshinda kifo. Unajua huyu jamaa, wacha nikwambie.
Yeah, it's true.
Huyu jamaa mtu ambaye alikuwa anafaa huyu jamaa alikuwa Charles. Do you know that?
True?
Hebu wewe niambie gaidi wangapi Fred ameng'ang'ana nayo akawashinda.
Kabisa ni wengi.
Na which tactics, huyu jamaa alifikiria nini wakati aliwacha kwa gari ya kwanza hadi akachukua gari akaenda nayo? Alifikiria nini? Alifikiria nini?
Sasa si ni kwa sababu walikuwa wanamwacha wakisema watamfanyia uchunguzi, investigations.
Sasa we mtu kama huyo unadhani si mgaidi mdogo?
Au yeye ni gaidi mkubwa bwana.
Someone who can think achukue gari aende nayo. Tena ya pili mmemshika, tena mnawacha kumuua.
Alafu tena mnamwacha ndani ya gari.
Is this guy okay? Anatumia uganga?
Mimi nilikuwa naona yule jamaa anakaa ni mchawi mchawi. Yule jamaa hakai mtu mwenye ako straight.
Kumchawi pia ni mchawi. Sasa tukipatana ni bunduki na uchawi, bunduki na naongeza bunduki na uchawi.
Unajua mimi nilifanya video juzi nikaambia watu ile mambo yenye Chorea anafanya na ile vita sasa hivi yenye Senior Dave anapigana nayo sio vita ya ngumi na bunduki peke yake. Ni vita yenye iko spiritual. Ni vita yenye iko imekusanyana mambo ya uchawi hapo ndani, kuna mambo ya spiritual hapo ndani. That is why mimi nilikuwa nimependa Senior Dave sana. Wakati alisimama na Mungu na akasema mimi ninaamini Mungu yuko na anaenda kunisaidia na nitaenda kufaulu.
And that's why I always say wale that's why I always say nikisiona mtu anasema Dave is acting, hapo ndo nabadilika, akili yangu inabadilikanga.
Na usiuliona Mungu akijibu maombi ya Senior Dave. They need to think well.
Nakuwa mad. I'm coming mad. If someone say Dave is acting, nasikia kama ananiguza roho.
Dave anafanya mambo mazuri sana. Na Dave anasaidia watu. Unajua kikubwa zaidi ya hayo, Dave anasaidia wale watu ambao ni wanyonge katika jamii. Wale watu ambao wamekanyagiliwa chini. Dave anawasaidia bwana.
Sasa nimeona safari imeanza. Dave alikasirika akasema tit for tat is a fair game.
Yes.
So my friend, ulikanyaga live wire na watu wengi wanasema nini nisaidie Senior Dave. Na mimi
Hata mimi waliniambia wengi sana. Nikaona wewe ukikasirika ukasema mimi naenda kufa.
hata sio kukufa, maana yake unajua hapo ukienda lazima ujipange kwanza.
Ni kweli.
Lazima ubebe guruneti. Unajua guruneti? Yule unaruhusa hivi. Yeah, unajua.
Najua. Najua kabisa.
Unachukua unaruhusa hivi muda unapasuka. Sasa mimi niko ready.
Anakuwa ana rest in pieces.
Hivi naenda tu pale nachukua kama sita. Nilikuwa tu pale hivi.
Wewe unamrushia.
Ya hapo lazima na guruneti na ambayo ilikuwa kwa process.
Unichorea.
Ilikuwa kwa process, nilikuwa na nimezitumana mahali. Ilikuwa na tear gas.
Kwani kazi nayo unaenda maandamano.
Unajua yule guruneti unaanguza hivi imelipuka. Hiyo ndio mzuri. So hiyo ndio nilikuwa nataka niende nayo. Nikakaa chini, nikakaa chini, nikafikiria, ai. Na yule pale nilitumana pia zilikaa sana bila kukuja. Nilikuwa nataka nikuje one day nimenyana na huyu jamaa alafu nirudi. Lakini wakubwa walisema, Omera, hii case is either choose two things here.
Omera bwana.
Choose one thing between two. It's either because wanajua wakubwa wengine hawananga akili kabisa. Wanasema ati we don't trust this thing. Ni kweli kweli. Like this, like this.
Unajua watu wengine huwa wanakaa wanauliza mara mbili mbili. Hizi vitu ni kweli kweli?
Hao wakubwa, like a day I went to Citizen. Citizen TV, nilikuwa nataka hizi jambo iweke kwa Citizen. Sasa nikaongea na huyu msichana huyu. Suluhu, anaitwa Suluhu. Umejua Suluhu? Anaitwa Suluhu.
Namjua Suluhu Hassan na Suluhu.
Sasa mama huyu mama wa radio, huyu Muislamu huyu.
Kitu kama hiyo namjua. Namjua huyo Muislamu huyo.
Nimeongea na yeye pale nikasema mimi niko na appointment na wewe and I want you to check this channel. Akaangalia Senior Dave channel akasema, ah, this thing's true.
Huwa wanasuku sana.
Na mbona mwenyewe akuji? Sasa wananiambia mtu, the person who can report this matter ni Senior Dave.
Ni Senior Dave.
Manake vitu mingi sana ma radio, ma TVs hazituonyeshi. Vitu mingi ziko kwa YouTube.
Kabisa. YouTube ina vitu mingi sana.
So wale wanasemanga sijui nipeleke Citizen huko, nimeshajaribu, lakini they need Senior Dave personally.
Aenda ripoti hapo yeye mwenyewe.
Yeah. Na msidhani ati hizi case police waoni, wanaona, lakini ubaya polisi wameingia kwa hizi makazi.
Sasa hiyo ndio na niliambia watu that is the main problem yenye tuko nayo hapa Kenya. Kwani ukisikia hata akina Chorea wanakuwa funded na serikali, akina OCS wako ndani.
Exactly. Sasa naona hapo.
Sasa ni vipi tena utaambia serikali ikuje kujifight?
Na that's why hata juzi hapa kuna magaidi wengine, magaidi sasa hivi ukipata hakuna mambo ya unamwacha.
Hakuna.
Pata risasi guruneti.
Malizana na yeye. 10 10 anapumusika.
Hapo kwa hapo.
Hiyo mambo inaisha
Ili hii itapunguza ile ukora inaendelea hivi hapa nchini Kenya.
kabisa.
So hii mission Dave ameanza ya kutafuta bibi wake Chorea, mama yake, wazazi. Oh, anafanya toto out of hunger. He's very hungry about that. Kulingana na ameona baba yake Champia ameteka nyara baba yake.
Ni shida.
It's very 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 bad. Baba yake hana makosa.
Hana makosa, ndio amemchukua kwa rehab, amejaribu kumsaidia atoke kwa madawa za kulevya, ndio sasa tena wamemrudisha hapo ndani full force.
That's an innocent man. Very innocent man. Unaona?
Ai, watu wanakera kweli.
Sasa mimi nilikuwa naomba Chorea, mahali popote utaniona, mimi ndio yule yule Uncle Simeon, the man, one army man ambaye bembelezi.
Si uliona?
Na mimi ndio yule natembeanga na Gurunet. Nilisikia ulitishia huyu, lakini huyu hakuna backup kali.
Kali sana. Si uliona hata kwa hiyo video yenye tumetengeneza mwanzo? Si umeona bado amecomment? Huyu Chorea huyo. Ako na shida na mimi kweli. Lakini hapa uviki, niko hapa na Uncle Simeon.
Anakuita Kakonde. Sasa anakuita Kakonde.
Wacha niite Kakonde hata.
Kwani umekonda?
Kwani hata si nimeona bibi yake ni Kakonde? We ulionaje huyo bibi yake si ni Kakonde? Hata bibi yake nimemuona ni Kakonde.
Oh. Last but not least, acha familia wa Senior Dave, pambana na hali yako.
Yes.
If you want peace and if unataka okoke before nifike, okoka.
Aokoke, aachane na hiyo mambo yenye anafanya.
Bye bye.
Bye bye.